الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهداه إلى يوم الدين. أما بعد، بإذن الله الكريم leo tuendelea darsa yetu ya kitabu cha Riyaadhus Salihin, ikiwa tutaanza kusoma leo insha Allah mlango wa 18 aliposema al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala, babu an-nahyi anil bid'i wa muhdathati al-umur, mlango wa makatazo kutokana na bid'a na yale mambo yenye kuzuka katika dini, yale mambo yaliyozushwa katika dini, kama ilivyo ada ya al-Imam an-Nawawi rahimahullah kutaja mlango kisha akataja zile adilla chini ya mlango huo. Na dalili ya kwanza katika mlango huu, babu nahi anil bid'i wa muhdathati al-umur, ni kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, kama alivyosema al-Imam, qala Allah ta'ala, kasema Allah aliyetukuka, famadha ba'da al-haqqi illa ad-dhalal, basi ni nini baada ya haki isipokuwa upotevu? Ni kitu gani baada ya haki isipokuwa upotevu? Na hii ni aya katika suratu Yunus, mwanzo wake Allah subhanahu wa ta'ala anasema, fadhalikumullahu rabbukumul haqq, huyo ndiye Allah, ndiye Mola wenu mlezi wa haki. Fadhalikumullahu rabbukumul haqq, huyo ndiye Allah Mola wenu mlezi wa haki. Kisha akasema Allah, famadha ba'da alhaqi illa ad-dhalal, basi ni kitu gani baada ya haki isipokuwa ni upotevu. Mpaka kauli yake Allah kumalizia aya hiyo aliposema, fa anna tusrafun, ay famadha ba'da alhaqi illa ad-dhalal fa anna tusrafun, basi ni kitu gani baada ya haki isipokuwa upotevu? Iweje mwageuzwa nini? Kama mnakubali kuwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiye Mola mlezi wa haki kabisa, kwa nini mwageuzwa badala ya kuelekeza zile ibada zenu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, mkazielekeza ibada hizo kwa miungu wengine asiyekuwa yeye? Vipi iweje mwageuzwa? Aya hii muallifu ameitaja chini ya mlango huu. Waqala ta'ala, na akasema Allah subhanahu wa ta'ala, Ma farratna fil kitabi min shay, hatujaacha katika kitabu chochote kile. Kitabu hapo kinakusudiwa al-lawhil mahfudh. Ma farratna fil kitabi min shay, hatujaacha kitabuni chochote kile, kwa maana katika lawhil mahfudh Allah subhanahu wa ta'ala hajaacha chochote. Lakini aya hii pia katika suratul An'am aya nambari 38 Allah subhanahu wa ta'ala anasema wama min dabbatin fil ardi wala ta'irin yatiru bijanahihi illa umamun amthalukum. Wama min dabbatin, na hapana mnyama yoyote, fil ardhi, ardhini, hakuna mnyama yoyote ardhini, wala ta'irin, wala ndege yoyote, yatiru bijanahaihi, anayeruka kwa mbawa zake mbili. Hakuna mnyama yoyote ardhini wala ndege anayeruka kwa mbawa zake mbili, illa umamun amthalukum, isipokuwa ni umma mfano wenu nyinyi. Yani hao wanyama au hao ndege ni umma mfano wenu nyinyi. Kisha Allah akasema, ndiyo kipande ya aya hiyo ambayo Sheikh ameileta hapo, ma farratna fil kitabi min shay, hatujabakiza, hatujaacha kitabuni chochote. Yani katika lawhil mahfudh Allah subhanahu wa ta'ala hajaacha chochote. Thumma ila rabbihim yuhsharun, kisha kwa Mola wao mlezi watakusanywa. Vile vile muallifu rahimahullah kaitaja aya hii chini ya mlango huo, kwa maana haya yanayezuka haya na huku tuambiwa na Allah hakijaachwa chochote, lakini bado mambo ya uzushi yaendelea. Hii ni dalili tosha. Sheikh akaileta mlango huu, aya hii katika mlango huu, kuwa hii ni dalili tosha. Maadamu hakijaachwa kitu, mbona bado mwazua katika dini? Waqala ta'ala, na akasema Allah aliyetukuka, fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasul, na ikiwa mtazozana katika jambo lolote, basi lirejesheni kwa Allah na Mtume alayhi salam. Kulirejesha kwa Allah, Sheikh akasema ai fil kitab, kwa maana katika kitabu chake Allah. Tukizozana katika jambo lolote, basi turejeshe jambo hilo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa maana ya kitab Qur'an. War rasul ay fi sunnatihi, na kurudisha jambo kwa Mtume alayhi salam ni katika sunna zake baada ya kifo chake. Ama wakati akiwa hai ni kumfuata yeye mwenyewe, alafu tukapata upambanuzi wa jambo. Baada ya kifo chake, kurejesha jambo kwake ni sisi kurudishana katika sunna zake. Waqala ta'ala, na akasema Allah aliyetukuka, wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu, na hakika hii ndiyo njia yangu iliyonyooka ifuateni. Wa anna hadha, hakika hii, sirati mustaqiman fattabi'uhu, ndiyo njia yangu iliyonyooka ifuateni. Wala tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabilihi, wala msifuate vinjia vingine visije vikakufarikisheni vikakutoweni katika njia yake Allah. Wala tattabi'u subula, wala msifuate vinjia vingine hivyo. Fatafarraqa bikum an sabilihi, visije kukutoweni kukufarikisheni katika njia yake Allah. Waqala ta'ala, na Allah akasema, qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum. Sema Muhammad, sema waambie, ikiwa ninyi mwampenda Allah, fattabi'uni, basi nifuateni mimi, yani katika minendo zake. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni, sema Muhammad, waambie ikiwa mwampenda Allah basi nifuateni mimi. Yuhibbukumullah, Allah atakupendeni, wa yaghfir lakum dhunubakum, atakusameheni madhambi yenu. Kisha al-Imamu An-Nawawi rahimahullahu ta'ala akasema, wal ayatu fil babi kathiratun ma'lumatun, na ayat katika mlango huu wa makatazo kuhusiana na bid'a na yale mambo yenye kuzushwa katika dini, zile ayati ziko nyingi mno katika mlango huu, tena ni zenye kujulikana aya hizo. Wal ayatu fil babi, na ayat katika mlango huu wa makatazo kuhusiana na bid'a na yale mambo yenye kuzushwa katika dini, aya ziko nyingi na ni zenye kujulikana aya hizo. Hapa Al-Allama Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala akaleta maneno mazuri kabisa, maneno muhimu sana. Sisi talabatul ilmi tukayapitia maneno haya tukayasoma. Anasema qala al-muallif rahimahullahu ta'ala, Ibn Uthaymeen anasema Allah mrehemu, kasema muallif wa kitabu hiki, yani al-Imam an-Nawawi Allah mrehemu, babu nahi anil bid'i, mlango wa kukataza kuhusiana na bid'a, wa muhdathati al-umur, na yale mambo yaliyozushwa. Kisha shekha akasema wal bid'u hiya al-ashya'u allati yabtadi'uha al-insan, na bid'a ni vile vitu ambavyo anavizua mwanadamu. Bid'a ni yale mambo ambayo au vitu ambavyo mwanadamu anavizua. Wa hadha huwa ma'naha fi al-lughati al-arabiyya, na hii ndiyo maana yake katika lugha ya Kiarabu. Bid'a ni yale mambo ambayo mwanadamu anayazua katika upande wa lugha ya Kiarabu. Wa minhu qawluhu ta'ala, na miongoni mwa maana hiyo kuwa ni yale mambo yaliyozushwa, kwa maana hayakuwa na mfano kabla ya hapo, ni kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema badi'u samawati wal ard, yeye Allah ndiye muumba wa mbingu na ardhi pasi na mfano uliotangulia. Yeye Allah subhanahu wa ta'ala kaanzisha kuumba mbingu na ardhi pasi na mfano uliotangulia kabla ya hapo. Ay khaliquhuma ala ghairi mithalin sabiq, Allah kaumba viwili hivyo pasi na mfano uliotangulia. Yani lam yasbiq lahuma nadhir, maana yake ni hivi, haijapatapo kutangulia viwili hivyo mfano, yani mpaka Allah subhanahu wa ta'ala anaumba mbingu na ardhi hakukuwa na mfano, yeye ndiyo kavianzisha kuviumba. Bal ibtada'ahuma wa ansha'ahuma awalan, bali yeye Allah subhanahu wa ta'ala kavianzisha hivyo mwanzo, kwa maana hakukuwa na mfano mwanzo, yeye Allah ndiyo kaanzisha kuumba mbingu na ardhi. Wal bid'atu fi shar'i, na bid'a katika sheria, Sheikh Al-Allama Ibn Uthaymeen anasema wal bid'atu fi shar'i, na bid'a katika sheria, kullu man ta'abbada Allah subhanahu wa ta'ala bighairi ma shuri'a aqidatan au qawlan au fi'la. Na bid'a katika sheria, Sheikh anasema ni kila yule ambaye atamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala bighairi ma shuri'a, pasi na sheria, yani pasi na njia isiyokuwa ya kisheria, yani anamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala pasi na sheria, si njia ambayo imewekwa katika sheria. Aqidatan au qawlan au fi'lan, ni mamoja atamwabudu kwa njia hiyo isiyokuwa ya kisheria katika upande wa itikadi au katika upande wa kauli au katika upande wa vitendo. Maadamu kamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala pasi na sheria, aambiwa yeye ni mzushi. Sheikh anasema faman ta'abbada Allah bighairi ma shara'ahu Allah, yoyote mwenye kumwabudu Allah pasi na ile njia ambayo Allah ameiwekea sheria, min aqidatin au qawlin au fi'lin, ni mamoja itakuwa katika upande wa aqida au upande wa kauli au upande wa kitendo, mubtadi'un, basi huyo ni mzushi. Yule ambaye atamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala pasi na ile njia ambayo Allah ameiweka katika sheria, ni mamoja itakuwa upande wa itikadi au ni mamoja utakuwa ni upande wa kauli, maneno, au ni mamoja itakuwa katika upande wa vitendo, basi atakuwa yeye amezua. Fa idha ahdatha al-insanu aqidatan fi asma'i llahi wa sifatihi mathalan fahuwa mubtadi'un. Sheikh anasema mtu akizua, mfano mtu akizua aqida katika upande wa majina ya Allah na upande wa sifa zake Allah, mtu akazua itikadi katika upande wa majina ya Allah au upande wa sifa za Allah, basi huyo yaambiwa huyu ni mzushi, kwa sababu kaleta kitu katika upande wa aqida hakipo. Au qala qawlan lam yushri'hu Allah wa rasuluhu fahuwa mubtadi'un, au akasema kauli ambayo Allah subhanahu wa ta'ala hajaiweka katika sheria kauli hiyo, au mtume wake Muhammad alayhi salam hajaiwekea katika sheria kauli hiyo, basi huyo ni mzushi pia. Au fala fi'lan, au mtu huyo akafanya kitendo lam yushri'uhu Allah wa rasuluhu, Allah subhanahu wa ta'ala hajakiwekea katika sheria kitendo hicho na mtume wake, fahuwa mubtadi'un, basi yeye huyo ni mzushi. Kwa maana yatakiwa wewe itikadi yako itokane na Qur'ani na Sunna. Tusema yatakiwa mwanadamu aitikadi ile itikadi yake kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna, vile vile ayatende yale matendo yake kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna. Sheikh akatueleza waliyu'lam anna al-insana al-mubtadi'u yaqa'u fi mahadhirin kathira, na ijulikanwe hakika mwanadamu yoyote, mtu yoyote mzushi anaingia katika mambo yaliyotahadharishwa mengi. Ifahamike hivi, ifahamike kwamba Sheikh anasema mzushi yoyote anayezua katika dini ya Allah ni mamoja anazua katika upande wa itikadi, au ni mamoja anazua katika upande wa kauli, au ni mamoja anazua katika upande wa amali. Ifahamike kwamba huyo mzushi huyo basi anaingia katika mahadhiri nyingi sana. Awalan, Jambo la kwanza ambalo analiingia mzushi, na haya mambo ni muhimu, haya yawe wazi. Mzushi yoyote afahamu akifanya uzushi wake basi anaingia katika mahadhiri nyingi sana. Jambo la kwanza, anna mabtada'ahu fahuwa dalalatun binassi alqur'ani was-sunna. Afahamu hivyo mzushi yoyote, afahamu maneno haya kuwa hakika kile alichokizua yeye mzushi huyo, kile alichokizua basi afahamu kwamba huo ni upotevu kwa ushahidi wa Qur'ani na Sunna. Kwa hiyo mzushi yoyote akae akijua haya, kuwa akifanya uzushi wake ajue haya, akiingia kwenye uzushi tu ajue kwamba yeye amefanya upotevu, jambo la upotevu kwa ushahidi wa Qur'ani na Sunna. Sheikh anasema wadhālika anna ma jaa bihi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fahuwa al-haq, yawa hivyo kwa sababu yale aliyokuja nayo Mtume sallallahu alayhi wasallama ndiyo haki. Aliyokuja nayo Mtume alayhi salam kutoka kwa Mola wake ndiyo haki. Waqad qala Allah ta'ala, nakasema Allah aliyetukuka, famadha ba'da al-haqqi illa ad-dalal, ni kitu gani tena, ni nini baada ya haki isipokuwa ni upotevu? Kwa maana aliyokuja nayo Mtume alayhi salamu ni haki, na huo uzushi unaofanya wewe, kwa sababu ni jambo hajaja nalo Mtume alayhi salam, na huo uzushi unaofanya wewe huo ndio upotevu wenyewe. Sasa Allah anasema famadha ba'da alhaqi illa ad-dalal, bas ni nini tena baada ya haki isipokuwa ni upotevu. Hadha dalilu alquran. Shaka anasema hii ni dalili ya Qur'an, kuwa kile atakachokifanya mzushi afahamu kwamba anafanya upotevu. Wa dalilu sunnati qawluhu sallallahu alayhi wasallama, na dalili ya sunna kuwa kile anachokifanya mzushi katika jambo la bid'a ni upotevu. Dalili ni katika sunna, kauli yake Mtume alayhi salam aliposema kullu bid'atin dalala, kila bid'a ni upotevu. Kwa hivyo usije kutuambia kuna bid'a nzuri hali ya kuwa Mtume alayhi salam amesema kila bid'a ni upotevu. Kwa hivyo utakuwa wajizungusha tu. Sheikh anasema wa ma'lumun anna almu'mina la yakhtar an yattabi'a tariqa ad-dallin, na katika mambo maalum yenye kujulikana, hakika mu'min hachagui yeye kuifuata njia ya wale waliopotea. Hilo ni jambo maalum. Muumini yoyote hachagui yeye kufuata njia ya wale waliopotea. Alladhina yatabarra'u minhum almusalli fi kulli salatin, njia ya wale ambao anakuwa mbali kutokana na wao, anajiweka kando, anajitenga kutokana na wao kila mwenye kuswali katika swala yake, yani njia ya watu waliopotea. Kila mwenye kuswali katika swala yake anajiweka mbali na njia hiyo ya wale waliopotea, pale anaposema ihdina siratal mustaqim, tuongoze sisi katika njia iliyonyooka, siratal ladhina an'amta alayhim, njia ya wale uliowaneemesha juu yao, ghairi almaghdubi alayhim waladdallin, si njia ya wale walioghadhibikiwa juu yao wala si njia ya wale waliopotea. Maneno haya anayasema mwenye kuswali kila anaposoma suratul Fatiha, kwa maana anajiweka mbali na njia ya wale waliopotea. Kwa hivyo ifahamike hilo ni jambo la kwanza. Mzushi yoyote akifanya uzushi wowote, basi afahamu wazi kwamba huo uzushi wake ni katika upotevu, hauna kheri huo, kwa ushahidi wa Qur'ani na Sunna.
Thaniyan, mahadhiri ya pili, ay jambo la pili ambalo analiingia yule mwenye kufanya uzushi. Thaniyan, jambo la pili, anna fil bid'a khurujan an ittiba'i an-nabiy sallallahu alayhi wasallam. Hakika katika bid'a, shaka anasema ni kutoka kumfuata Mtume alayhi salam. Katika bid'a kuna kutoka, yani mtu anayefanya bid'a anatoka katika kumfuata Mtume alayhi salam. Ni tahadhari ya pili hiyo. Waqad qala Allah ta'ala, na kwa hakika Allah subhanahu wa ta'ala kashasema, qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni, sema e Muhammad, waambie ikiwa munampenda Allah basi nifuateni mimi Muhammad. Yuhibbukumullahu wa yaghfir lakum dhunubakum, Allah atakupendeni na atakusameheni madhambi yenu. Sheka anasema faman ibtadaa bid'atan yata'abbadu Allah biha, yoyote mwenye kufanya bid'a ya aina yoyote, yoyote atakayefanya bid'a ya sampuli yoyote ikawa anamwabudu Allah kupitia bid'a hiyo, faqad kharaja an ittiba'i an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, kwa hakika yeye ametoka katika kumfuata Mtume alayhi salam. Ifahamike hivi, mtu akifanya bid'a basi afahamu kwamba yeye ametoka kumfuata Mtume alayhi salam, akafuata njia nyingine isiyokuwa ya Mtume alayhi salam. Lianna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, kwa nini shaka nasema? Kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallama lam yushra'aha, hajaiwekea ibada hiyo katika sheria. Mtume alayhi salam hajaitia ibada hiyo katika sheria unayefanya wewe mzushi. Fayakunu kharijan an shari'ati llahi fima ibtada'ahu, basi yeye atakuwa ametoka katika sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala katika yale aliyoyazua. Mahadhiri ya ngapi hiyo? Mashayikh, nambari ngapi hiyo? Nambari 2. Mzushi ajue. Wewe ikiwa umefanya uzushi fahamu kwamba haya yanakuhusu. Thalithan, jambo la tatu. Thalithan, jambo la tatu, anna hadhihi albid'a allati ibtada'aha tunafi tahqiqa shahadati anna Muhammadan rasulullah. Jambo la tatu hilo. Shaka nasema jambo la tatu, hakika hii bid'a ambayo ameizua huyu mzushi huyu inapinga kabisa kuihakiki ile shahada uliyoshuhudia wewe kuwa hakika Muhammad ni mjumbe wa Allah, inapinga kabisa. Jambo la tatu, shaka nasema hakika bid'a ambayo ameizua huyo mzushi inapinga kuihakiki ile shahada pale ulipotamka anna Muhammadar Rasulullah, basi inapinga kabisa hiyo bid'a yako, kana kwamba vile hujatamka, yani weenda kinyume na kile ulichokitamka wewe. Lianna man haqqaqa shahadata anna Muhammadar Rasulullah, Sheikh anasema kwa sababu yule mwenye kuihakiki shahada akashuhudia hasa kwamba hakika Muhammad ni mjumbe wa Allah, fa innahu la yakhruju an at-ta'abbud bima jaa bihi, hakika yeye hatoki katika kufanya ibada kwa yale aliyokuja nayo yeye Mtume alayhi salam, hatoki. Yani atafanya ibada ndani ya yale aliyokuja nayo Mtume alayhi salam. Bal yaltazim shari'atahu, bali huyu aliyetamka wa anna Muhammadar Rasulullah atajilazimisha na ile sheria yake Muhammad. Wala yatajawazuha wala yuqassiru anha, wala hawezi kuvuka katika ile sheria ya Muhammad, wala hawezi kuzembea katika ile sheria ya Muhammad. Faman qassara fi shari'ati Au zada fiha. Sheikh anasema yoyote atakayezembea katika sheria au akazidisha katika hiyo sheria, faqad qassara fi ittibaihi, basi kwa hakika yeye amefanya mapungufu katika kumfuata Mtume alayhi salam. Imma binaksin au biziyadatin, mapungufu imma itakuwa upande wa kupunguza au upande wa kuzidisha, itakuwa wewe umetoka nje ya sheria. Ni mamoja, umezidisha au umepunguza katika ile sheria aliyokuwekea Muhammad, itakuwa umeenda kinyume nayo. Fahina idhin la yuhaqiqu shahadata anna Muhammadan rasulullah, wakati huo sasa atakuwa hajahakiki yeye ile shahada aliyoishuhudia kuwa hakika Muhammad ni mjumbe wa Allah. Yani itakuwa kile alichokitamka na yale anayoyafanya tofauti. Jambo la tatu hilo Sheikh analitaja.